Siyaasiyiinta Kenya Kwanza ee hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka dalka Wiliam Ruto ayaa ka hadlay deegaanada Rift Valley, halkaasi oo shacabka uu kula wadaagay waxqabadkiisa haddii uu ku guulaysto bisha Agasti ee nagu soo food leh doorashada guud ee dalka.
Watu wa Uasin Gishu, kwa sababu hapa ni nyumbani, mimi nataka niwaombe, tulipiga kura last election tukapata 86%, 14% hawakuonekana. Hiyo ni watu karibu 80,000. Mimi nauliza nyinyi, mwaka huu oyeleye, mwaka huu tunataka kura 100%, hapana 99.
Na sisi tutakuunga mkono kwa sababu hapa Rift Valley kuanzia MCA mpaka president ni UDA, yani suit.
Hapa nyumbani hata sio 99%, hapa ni 100%. Lakini vile nimeamka hapa nimeona kama niko Murang'a, kwa sababu hata Murang'a huyu Wiliam Ruto ni mmoja wetu, na Mount Kenya yote tumeamua ya kwamba rais wa tano wa Kenya ni William Samoei Ruto.
Huyu Wiliam Ruto huyu tunataka akifika Nairobi kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya akuwe na wajumbe wa kutosha, wale ambao watamsaidia kuendesha shughuli ya serikali hii ya Kenya. Ile mateso William amepitia, na mimi leo niko hapa nasikia hasira sana, kwa sababu wale waliokuwa wakishiriki ibada ya kupanga njama ya kuangamiza Wiliam Ruto wanatafuta kura hapa nani Hills hapa. Tarehe 9 ikifika watakwenda nyumbani, hawataenda nyumbani.
Tutaleta watu ya UDA kama Nandi County kuanzia MCA mpaka governor. Anonele biikab Nandi Hills.
Tafadhali wewe kuja kwa debate, mimi nakungojea kwa debate, kwa sababu Wakenya wanataka kujua hii Tibim na Tialala ni kitu gani. Wakenya wanataka kujua hizi hadithi zako za hekaya ya Abunuwasi ni kitu gani. Hata kama huna sera, hata kama huna mpango, at least ukuje utueleze maana ya Tibim na maana ya Tialala. Watu wanataka kujua.
Sisi katika kaunti ya Nandi tarehe 9 mwezi wa 8, sisi tuko tayari kukupigia kura na tutaamuka asubuhi na mapema kupiga kura ukuwe rais wa tano ya Kenya, kwa sababu uko na plan ya guarantee minimum returns. Ukuje ufutilie maneno ya machines ya chai iende huko inasumbua vijana, ukuje uhakikishe mahustler wanapata ile Hustlers Fund.
Kuna viongozi wengine wanapanga siasa ya kugawanya watu kwa makabila na kwa sehemu. Mimi nataka niseme hawa viongozi wafungie virago tarehe 9 mwezi wa 8, wakwende nyumbani.
Tumeshikana pamoja kusupport Kenya Kwanza na Wiliam Ruto na Rigathi Gachagua, kwa sababu sisi tunaamini hii ndio mrengo pekee inaweza badilisha uchumi, inabadilisha mambo ya wakulima, inabadilisha mambo ya biashara, itasaidia watoto wetu kupata kazi, itatusaidia tupate afya ya bure, ndio sisi tuweze tukasonga mbele kama Wakenya.
14 days to go. Are you ready?